Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Chidi Benz ameweza kuzungumza. Chidi Benz ameweza kutoa neno na Chidi amesema kwamba ye kila anapozungumza sehemu yoyote ile, maybe kwenye interviews au somewhere akiwa na washikaji, watu wanamchukulia kwamba kila anachozungumza kwamba ni madawa. Sasa yeye anasema kwamba haelewi azungumze kama kiongozi gani au azungumze kama msanii gani ndio watu wanaweza wakamuelewa na wakahisi kwamba kila anachozungumza yeye sio madawa, ni kitu halisia na vitu ambavyo vipo na labda weza vilishawahi kutokea maybe kwenye harakati za kimuziki, kwenye maisha ambayo labda amepitia na vitu kama hizo. Chidi Benz huwa anazungumza vitu vingi sana na mara nyingi, mara kadhaa huwa anazungumza kuhusiana na harakati zake za kimuziki kwamba ni msanii ambaye aliwasaa amewashika watu wengi mikono na baadhi ya wasanii walishawahi kwenda kumfata nyumbani kwake, wakampeleka studio na akaweza kuweka mistari na hakulipwa chochote. Chidi amekuwa akizungumza hivi vitu. Sasa anasema kwamba kila ambapo anapokuwa anazungumza, baadhi ya watu wanakuwa wanahisi kwamba kila anachokiongea kwamba ni madawa ya kulevya. Umeelewa? Sasa Chidi amekuwa ameongea ama amejirekodi video kupitia simu yake then akaipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akapeleka lawama kadhaa kwa vyombo vya habari kwamba kile ambacho anachokiongea kwamba wanaweza kukiedit labda wakihisi kwamba hiki Chidi amezungumza sio kitu kizuri na tukikipeleka kwenye jamii watu wanaweza kumchukulia kwamba ni madawa, umeona? Kwa hiyo anatakiwa waviedit vitu kama hizo. Kwa hiyo Chidi aliweza kuiposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuisikilize, alafu nitarudi kukusomea comments za baadhi ya watu ambao waliweza kucomment baada ya Chidi kuongea hiko ambacho alichokizungumza. Hiki hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nimejikuta nijiulize tu kwamba sijui kwa nini kila ninapozungumza inaonekana kama ni madawa. Kila mtu anajikuta madawa, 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 wanaonielewa ni wachache sana. Sijajua watu wanataka niongee kama nani, yani niongee kama mtu huyo, labda kama msanii fulani au kiongozi fulani au sijui nani, na niongee kama huyo ili tufanane, au ionekane najifananisha, au ionekane mimi madawa, au ionekane na yeye madawa, au ionekane sisi wote madawa, au ionekane sisi wote sio madawa. Sijui watu walipenda niongee nizungumze kama nani, kwa sababu ninapozungumza mimi naonekana madawa. Sasa sijajua watu walitaka nizungumze kama nani, mfano labda ili ionekane sio madawa. Umeona? Lakini mbali ya yote, achaneni na madawa yangu, kwa sababu sasa nazungumzia madawa kama hospitali. Kwa hiyo achaneni na madawa yangu, hapo angalieni kinachoongelewa nini, mnaambiwa na muwe aware. Umeona? Kwa sababu sio vitu vyote napatia, lakini na imani kuna vitu ambavyo naongea itakiwa mvifikirie zaidi kuliko swala la madawa. Hilo ndio swala ambalo nimelifikiria mimi kwa haraka haraka. Na vile vile watu waangalie sana vitu wanavyovirekodi. Ukiona kama wewe kama mwandishi au kama mtu wa habari unaona kabisa hii point jinsi labda Chidi alivyoongea haiko sawa, ndio maana kuna kitu kinaitwa editing. Sasa msiweke vitu eti bila kuedit. Kama kweli unaona oh, hapa mimi naweza nika edit na isitengeneze sio content kwangu, alafu nikakuwa nimemsaidia Chidi. Lakini kama ikiwa kwamba unaacha kitu ambacho ukiona wewe watu watakiona tofauti, mradi uweke content, sio swala zuri, yani sio swala zuri kwa kifupi. Kwa mimi yani nimeona leo tu niwaze hivyo. Asante.
Hicho ndo alichokizungumza Benzino, mtoto wa mama Chidi Benz, na kama ulivyomsikia hapo ameongea vingi sana, lakini pia niliona baadhi ya watu walitoa komenti zao kuhusiana na hiki ambacho Chidi ameweza kukizungumza. Huyu anasema wewe ni wa tofauti, hatuwezi kufanana na wasikulazimishe tuwe sawa nawe, tunakupenda na tunakukubali, achana nao. Huyu mwingine anasema hebu tulia kwanza, unasalimia vizuri, ila tatizo moja umetoboa pua, alafu mtoto wa kiume. Huyu mwingine anasema ukiona hivyo uko tofauti na watu wengine na utofauti wako ndio unawakera wanaoishi kwa mazoea. Usibadilike wala usikwazike, kwa sababu walio na maoni tofauti siku zote ndio wanaoleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Umeona? Huyu mwingine akasema bia zinatosha mzee, achana na madawa mzee, nia ni njema.
Waandishi mmemsikia? Haya bana. Huyu mwingine ameandika na kusema kwamba niache ninapoenda sipajui. Kwa hiyo baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao pale kwenye uwanja wa comment baada ya Chidi Benz kuipost hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bonatv, una comment gani kutokana na hiki ambacho Chidi Benz ameweza kukizungumza kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakimchukulia kwamba kila anachokiongea yeye labda ni madawa ya kulevya nini na nini? Kwa hiyo wasichukulie tu ni madawa. Kuna muda Chidi anazungumza vitu sensitive sana. Kwa hiyo na amesema mwenyewe kwamba kuna muda tusikilize kile ambacho yeye anachokizungumza, tuachane na masuala ya madawa yake. Bwana, good day.